Tunaendelea na tafsiri katika sura Al-Qital, sura ya vita, au kwa jina jingine sura Muhammadi. Tunahama katika maneno ambayo Mwenyezi Mungu aliwasuta sana wale makafiri Makureshi. Makureshi hawa ambao wanashindwa kabisa kabisa kutembea baadhi ya miji, wakaona matokeo ya Mwenyezi Mungu alivyofanya kwa wale ambao waliopita katika makafiri. Na leo tutaondokea aya nambari 15. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala Allah ta'ala, Mola wetu mtukufu amesema, mathalul jannati, mfano wa pepo, allati wa'ida almuttaquna, pepo ambayo wameahidiwa wale wacha Mungu, hawajaahidiwa watu wengine. Na ajijue kwamba kila mmoja katika binadamu amemwekea Mwenyezi Mungu nafasi yake peponi au amemwekea nafasi yake motoni. Nategemea ataishi vipi hapa duniani. Kama atakubali kuiuza nafsi yake, kuiuza nafasi yake akampa mwingine, yeye akaenda katika maovu, nafasi yake peponi akampa mwingine, hakuna neno. Na kiona kwamba motoni hakukaliki, basi atakubali kufuata sheria ya Mola wake. Basi Mwenyezi Mungu anasema mathalul jannati allati, mfano wa pepo ambayo wa'ida almuttaqun, wameahidiwa wale wacha Mungu ambao wanatekeleza zile sheria alizowapa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuweka kinga ya nafsi zao wasiingie motoni, na badili yake Mwenyezi Mungu awaingize peponi. Fiha, ndani ya pepo hizo, anharun, mna mito kabisa, min ma'in, mito hiyo ya maji, ghairi asini, lakini maji haya si kama labda yataharibika kwa kukaa muda mrefu, kwamba tangu Mwenyezi Mungu alipoyaweka maji hayo, basi tangu alipokuwekwa Adam, basi au tangu na tangu huko kabla kuumbwa Adam, Mwenyezi Mungu akaiandaa pepo akaweka maji, kila kitu, mito, kila kitu, halafu baadaye yasiharibike. Hapana, ghairi asinin, maji hayo si kwamba labda nafika wakati yakaharibika, kama alivyo maji ya duniani yanaota utando juu, hata kama atakuwa ako kwenye dumu, ukifungua basi unakuta juu kuna utando. Au kama ataweka muda mrefu, miezi miwili mitatu au wiki mbili tatu, maji hayo yatakuwa tayari yashaanza kuleta harufu ya vumbi, hususan maeneo ya mijini huku, maji ambayo visima vyake ni vivyo vivyo visima vya mchanga mchanga, basi yakikaa pahala muda mrefu maji yanakuwa yananuka vumbi, tofauti kabisa kabisa na visima vya mashamba huko, kwa sababu ardhi yake ni jiwe. Kwa hivyo maji yake yana uwezo wa kustahimili kukaa muda mrefu yasitoe harufu kuliko hata mijini humu. Maji ya mijini kwa hakika yanakuwa yananuka sana vumbi kabisa kabisa, ikichukua siku mbili tatu basi yamekwisha. Basi maji ya peponi hayako hivyo kabisa. Na kama mathalan atasema mtu ayaweke siku ya kwanza ya pili, halafu atupe macho chini, atakutia vumbi tele. Visima vya mijini ndio vilivyo kabisa kabisa. Na kwa kule maeneo ya Tanga, anaweza akenda mtu pengine anatoka chuoni jua kali, anahitaji maji. Sasa kufungua mfereji, anakutia maji yanatoka tope tope tope, kwa maana tope hakadha. Wadudu washanda kuchafua huko, wao wanakuwa wana visima vyao ni kama bwawa fulani tu, halafu mle wanachomeka mipira na kusukuma kwenye mashine hakadha. Tayib, basi maji hayo ya peponi ghairi asinin, si kwamba itafikia wakati labda yabadilike ladha yaharibike, hapana. Wa anharun min labanin, na kuna majito mengi, mito mingi ambayo hiyo itakuwa ni ya maziwa tu. Mtu Ataburudika sana kwa namna hiyo. Min labanin, mito ya maziwa. Maziwa hayo lam yataghayyar ta'amuhu, hayawezi kubadilika ladha yake. Labda pengine mtu anaikuwa anahitaji maziwa safi, lakini kwa kuwa amefika jioni, maziwa tangu asubuhi yakifika jioni au yakifika usiku tayari yashabadilika, yashakuwa mengine, sasa yanakuwa mtindi, hayafai kabisa kwa watu wengine. Au akasema labda pengine achemshe maziwa hayo, yanakatika katika yote kabisa kabisa, yanakuwa maji maji matupu, hakuna maziwa. Basi maziwa hayo ambayo yako huko akhira, bahari hiyo ya maziwa, lam yataghayyar ta'amuhu, haiwezi kabisa kubadilika ladha ya maziwa hayo. Wa anharun, na uko peponi kutakuwa na mito mingine, min khamrin, mito hiyo kwa hakika itakuwa ni ya ulevi. Ulevi huo Mwenyezi Mungu kautaja ladhati lisharibina, ukiwa una ladha kwa wale wanyao. Ulevi huo watakapokunywa, la yusaddauna anha, haitafikia wakati labda wakaumwa na vichwa vinawauma sana, waporomoke chini. Wala yunzifun, hawataumwa na michwa humo, wala hawatazungumza porojo kabisa kabisa, wala haitafikia wakati labda waondokewe na akili wazungumze maneno sio, vichwa havitawauma kwa sababu ya kunywa ulevi huo, kwa sababu ladhati lisharibina, una ladha kwa wale wanyao, ladha ambazo haikadiriki, anayejua ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Wa anharun, na kutoka kwenye bahari ya ulevi kutakuwa na bahari nyingine pia, min asalin, bahari hiyo itakuwa ni asali musaffa, ikiwa asali yenyewe safi kabisa. Si kwamba labda malaika atapewa kazi wakoroge asali hiyo, kwa kuwa sasa imekaribia kufufuliwa viumbe, waikoroge asali hiyo waichanganye na sukari, viumbe watakapokuja waone utamu. Hapana, asali iko safi kabisa. Walahum fiha, na watakuwa na mambo mengine humo, min kulli thamarati, watakuwa na kila namna ya matunda. Wa maghfiratun min rabbihim, si hilo tu, bal watakuwa na msamaha kutoka kwa Mola wao. Mwenyezi Mungu atawafutia makosa yao. Kaman, basi mfano wa pepo hiyo kwa sifa hizo zilizoelezwa, atakayebahatika kuingia huko, kaman huwa khalidun, je, atakuwa yuko sawasawa na mtu ambaye ni mwenye kukaa milele finnari, huko motoni? Mtu aliyekuwa peponi kabisa kaingia kwenye pepo, ndani yake mna mito ya asali, mna mito ya maji, mna mito ya maziwa, kila kitu, mna matunda, kila kitu humo anakihitaji. Bal Mwenyezi Mungu amemfutia makosa yake, yuko radhi naye kabisa kabisa, anaishi maisha ya raha. Kaman huwa khalidun, atakuwa sawasawa na ule mwenye kibanda cha mgongo? Abadan. Hilo jambo haliwezi kuwa sawa. Mtu ambaye ana nyumba yake safi, ametia msauzi mmoja mkali sana, ametia taizi, huyo awe sawasawa na mwenye kibanda cha mgongo, jua la kwake, mvua ya kwake, ili mradi kwa hakika ikisema kwamba mvua inakuja usiku, huyu ndo hana usingizi huyu. Watoto wanalia, wanamlilia mama yao au baba yao, kama itakuwa baba yupo, baba mtu hayupo, wanamlilia mama yao vile vile, nyumba inavuja kabisa. Atakuwa sawasawa na mtu ambaye ameweka msauzi mmoja mkali sana, hawawi sawa hata siku moja. Basi mfano huo ulete katika mfano wa peponi na mtu ambaye ameingia jikoni khalidun, akiwa anaishi mule milele, finnari, motoni, wasukumaa, halafu baadaye chakula chake huko motoni, wasukumaa hamima, watanywesha maji yaliyochemshwa vizuri sana, yaliyopashwa moto vizuri. Faqatta am'aahum, maji yakaamua kabisa kabisa kukata machango yao. Akisha atumbukiza mtu maji kwenye kinywa chake, yakifika tumboni anavuruga kila kitu, halafu kinatoka kwa njia za siri upande wa nyuma huko, hakadha.
Maisha haya yawe sawasawa na mtu ambaye katulia peponi? Abadan, hayawezi kulingana kabisa. Mathalul jannati allati wu'ida almuttaquna, ay sifatul jannati, sifa ile pepo ambayo ni darus salam, ni nyumba ya amani, allati wa'ada Allahu biha ibadahu almuttaqina lahu, ambayo amewaahidi Mwenyezi Mungu pepo hiyo waja wake waliokuwa wazuri, ambayo min ma'in ghairi asini, ay ghairu mutaghayyirin, maji ambayo si yenye kubadilika, arrihi, ile harufu yake, watami, na ladha yake, lutuli makthihi, kwa sababu ya kukaa kwake muda mrefu tangu alipoumba Mwenyezi Mungu kuyaweka maji hayo. Kwa hiyo itakuwa shachakaa, hayawezi kubadilika. Tayib, tuingie kidogo katika maana ya aya hii. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo amepokea Imam Ahmad an Hakim ibn Muawiya an abihi, yeye Ibn Muawiya amepokea kwa baba yake, qala, anasema Abu Muawiya, Hakim ibn Muawiya kutoka kwa baba yake, baba mtu kasema kumsimulia mwanawe, sami'tu Rasulullah, mimi nilimsikia kipenzi cha Mwenyezi Mungu mjumbe wake sallallahu alaihi wasallam, yaqul, akisema fil jannati bahru al-laban, peponi kuna bahari ya maziwa. Bahari sio kama kijijito hivi kidogo hivi kijidimbwi, hapana, kuna bahari ya maziwa. Wa bahru al-ma'i, na bahari ya maji vile vile. Wa bahru al-asal, na kuna bahari ya asali ya kihuko. Wa bahari al-khamri, na bahari ya pombe ya ulevi ziko huko peponi. Haya mambo kwa hakika yameandaliwa kwa watu maalumu, sio wote. Wameandaliwa watu maalum ambao wanajikinga nafsi zao na maovu, na wala hawamtazami yoyote, hamtazami fulani wala fulani, na wanaendea mambo ya kheri, wala hamtazami fulani mpaka atawe kauli fulani ndio waweze kufanya jambo la kheri, na akasema kwamba fulani hilo halistahiki kufanywa hata kama lipo kwenye sheria, basi mtu anaacha kwa sababu ya kumtii fulani na fulani. Hawafanyi hivyo. Qauluhu ta'ala, tamko lake Mwenyezi Mungu aliposema mathalul jannati allati wa'ida almuttaqun, hadhihi alayatu alkarim, aya hii tukufu, tadhammanat, imekusanya sharhan wafia, sharha itoshelezayo, lianhari aljannati, kuielezea mito ya peponi, washaribi ahli nnari, na kinywaji, washarabi ahli nnari, na kinywaji cha watu wa peponi. Aya hii kwa hakika imekuja kukusanya sharha iliyokamilika, kuelezea mito ya watu wa peponi na kinywaji cha watu wa motoni watakachokutana nacho huko kiamani. Kama shtamalat, kama ilivyokusanya aya hii ala muqaranati, juu ya kuunganisha baina hali ahli limani, kati ya watu waliokuwa na imani wattaqwa, na watu waliokuwa na uchamungu, wama wuidu bihi, na yale walioahidiwa kwayo na Mwenyezi Mungu, min maghfirati dhunubihim wa dukhulihimul janna, katika kusamehewa makosa yao na kuingizwa kwao peponi. Wa baina hali ahli nnari, na kama ilivyounganisha aya hii hali ya watu wa motoni, wa hum khaliduna fiha, na wao huku wakiwa watakaa humo milele. Wama uidu fiha, na yale walioahidiwa katika moto huo, min alwani aladhabi, katika namna mbalimbali za adhabu. Faqauluhu ta'ala mathalul jannati, sasa tamko la Mwenyezi Mungu aliposema mathalul jannati, ay sifatuha almumathila, sifa yake ambayo inatoa mfano, laha asharihatu, Kwa hakika ina sharh kubwa sana kabisa. Lihaliha, kuisimulia hali yake, allati wa'ida almuttaquna, hali yake ambayo waliahidiwa wale wachao. Allati wa'ada Allahu ta'ala biha ibadahu almuttaqina, hali yenyewe yani ile hali ambayo Mwenyezi Mungu ameahidi waja wake walio wema wacha Mungu, wa hum awliyauhu, nao ni vipenzi wake, alladhina abaduhu, vipenzi wake ambao hakuandikiwa nazi michoro miwili mitatu halafu wakaambiwa nenda ukabanje au ukavunje kwenye njia panda hii. Hapana, walimwabudia Mwenyezi Mungu peke yake. Wawahaduhu, na akampokesha yeye katika mambo ya ibada. Faata'uhu, wakamtii Allah huyo, fil amri, katika kutekeleza amri, wanahai, na kuacha makatazo. Fattaqu bidhalika, wakajikinga, fattaqau, wakajikinga, bidhalika, kwa jambo hilo, ashirka wal maasi, jambo kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kuingia katika makosa. Fiha, katika pepo hiyo ambayo waida almuttaqun, fiha anharun min ma'in ghairi asin ghairi mutaghayyirin. Hapa anakusudia kwamba si yenye kubadilika at-ta'am, ladha, wala rihi wala harufu, bituli almakthi, kwa sababu ya kukaa muda mrefu. Wa anharun min labani lam yataghayyar ta'amuhu, na mito ya maziwa haikubadilika kabisa kabisa, haibadiliki ladha yake kwa kukaa kwake muda mrefu. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, lam yataghayyar rihuhu aidan, kwa yule kukaa kwake muda mrefu hayakubadilika ladha wala harufu. Wa anharun min khamri ladhatin lisharibina, na ndani ya pepo hiyo, min khamri hiya, mtakuwa na mito ya pombe, mito hiyo ladhatun liman yashrabuha, itakuwa na ladha kwa yule ambaye atakwenda kunywa katika mito hiyo. Wa sababu ladhadhatiha, na sababu ya ladha yake, annaha kadrat ghairu kadratin wala muskira, kwamba mito hiyo si kwamba labda itafikia wakati inanuka sana halafu impandishe mtu mori kwenye kichwa chake, wala si kwamba labda pengine inalewesha mito hiyo, hapana. Wala rihin ghaira tayyibatin, na wala hakuna harufu ambayo sio nzuri. Wa anharun min asalin musaffa, ndani yake pia mtakuwa na mito ya asali ambayo kwa hakika asali iko safi. Mbali ya hayo, walahum fiha min kulli thamarati, na watakuwa kwenye pepo hiyo na namna mbalimbali za matunda. Wa maa dhalika maghfiratun min rabbihim, na pamoja na hayo watakuwa na msamaha utokao kwa Mola wao. Lisairi dhunubihim, kwa kusamehewa makosa yao yote. Fahal yastawi min hadhihi haluhum, je, inaweza kulingana kwa haya katika mambo haya hali yao bihali man huwa khalidun fi nnari, kwa kulingana na hali ya mtu ambaye atakaa motoni milele. La yakhruju minha, hatoki katika pepo hiyo. Wasuqu ma'an hamima, na watapewa humo kama labda ataomba maji. Idha qalu lilmu'minina, watakaposema kuambia umini, afidu alaina min almai au mimma razaqakumullahu, tumiminieni angalau maji, tugeieni kidogo, au katika kile chochote ambacho Mwenyezi Mungu kawaruzuku peponi. Maana Mwenyezi Mungu atayafanya mambo, watakuwa waonane watu wa motoni watakodoa macho kuwakodolea watu wa peponi, huku wanateseka wanaungua, lakini wapi na wapi. Basi wakiomba jambo hilo, Wasukuu ma'an hamima, watakachopewa watapewa msaada wa maji, kwa sababu hakuna chingine atakachoomba isipokuwa ni maji, kwa sababu jambo la maji ni msaada mkubwa sana kuweza kumsaidia mwenzako maji. Basi katika msaada mkubwa ambao watauomba, hawataomba chakula hivyo, wataomba maji watu motoni, pala ambapo si pa kupewa maji. Wasukuma an hamima, watapewa watu msaada wa maji haran, yakiwa yako moto sana, shadida alhararati, moto wake kwa hakika ni moto mkubwa, kwa sababu yamekokewa kule, yamepikwa vizuri sana kule. Akihitaji mtu maji, basi anapewa maji ya moto. Maji hayo tashwil wujuhu, nyuso kwa hakika zitakuwa zinaungua. Bisa sharabu, kwa sababu hicho ni kinywaji kibaya sana. Falamma saquhu, watakapoyanywa maji hayo, washarabuhu, qataa am'aahum, yakifika tumboni hayakubali, yatakatakata machango yote kabisa, machango yao. Halafu yatatoka, fakharajat, machango hayo yatatoka min adbarihim, kutoka kwenye tupu zao. Machango yanapita kwenye tupu zao kwa sababu ya maji waliokunywa moto. Au kama hakupewa maji, watapewa usaha uliokuwa na miiba, usaha uliokuwa moto kabisa kabisa. Hakadha. Waliyadhu billahi ta'ala minan nari. Na tunajikinga, Sheikh anasema tunajikinga kwa Mwenyezi Mungu aliye mtukufu kutokana na hali mbaya sana kuingia motoni. Wa hali ahli nari, na tunajikinga na hali za watu wa motoni. Tunaomba Mwenyezi Mungu asitupeleke kwenye maovu, isiwe tunaletewa mabalaa sisi tunaingia tu kichwa kichwa, hali ya dini ya Mwenyezi Mungu ikawa tunaiacha kabisa, tusende huko. Tunaomba Mwenyezi Mungu hivyo. Allahumma, Sheikh anasema na tunasema sisi ajidna minan nari, tuepushe kabisa Mola wetu na moto. Allahumma, kaendelea tena, ewe Mola wetu, ajidna minan nari, tuepushe na moto. Allahumma ajidna minan nar, ewe Mola wetu tuepushe na moto. Tayib. Sasa tunaingia katika aya nyingine nambari 16. Aya hii yaqulu ta'ala mukhbiran, anasema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa anasimulia sasa hali za watu wengine. Hali watu hawa almunafiqina, watu hawa ambao ni wanafik, fi biladatihim, katika kukaa kwao pale Maka, wa qillati fahamihim, na uchache wa kutambua kwao watu hawa, haithu kanu yajlisuna, wakati ambao hawa walikuwa wanakaa kitako kabisa, ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mbele ya mtume wanakaa huku wakisikiliza Qur'ani al-Karim, wayastami'una kalamahu, na wanakaa huku wanasikiliza maneno yake mtume, wala yafhamuna minhu shay'a, lakin hawafahamu lolote kwenye maneno hayo kumtambua Nabii Muhammad anachokisema kitu gani. Kubwa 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 walisemalo, ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura, hakuna chochote anachotuahidi sisi Mwenyezi Mungu na mtume wake isipokuwa udanganyifu mtupu, hakuna lolote liwalo. Hakadha. Basi hawa walibahatika kukaa na nabii wa Mwenyezi Mungu Muhammad pale Maka, Qur'ani inateremka, matokeo yapo, lakini lam yu'minu haqqal iman, hawakumkubali Mwenyezi Mungu imani ya kweli, walimdanganya, wakaondoka duniani katika uondokaji mbaya sana, vitu vibaya. Anasema Mwenyezi Mungu, wa minhum, na kuna miongoni mwao wanafiki, man yastami'u ilaika, wanakuja hapa mbele yako Muhammad kusikiliza habari, kusikiliza mawaidha, kusikiliza khutba, Qur'ani unavyosoma. Wanatoka vijijini mbali huko, Wanakuja katika msikiti wako, yastami'una alkhutbata minka, wanasikiliza khutba kutoka kwako wewe. Hatta idha kharaju min indik, sasa inafikia wakati wanapotoka sasa, ushamaliza sasa, mtasali sasa, wanapotoka kwenye msikiti wako, qalu, husema maneno yafuatayo kwa dharau, lilladhina utul ilma, kuambia wale ambao wamepewa ilmu kama kina Abdullah ibn Mas'ud, kina Abdullah ibn Abbas, wanasema kuambia wao, madha qala anifa, ndo kasema nini? Walam yakulu, na wala hawakusema kabisa kabisa, lam yaqulillahu, hakusema Mwenyezi Mungu kurekodi kauli yao, madha qala rasulullahi anifan, hivi mjumbe wa Mwenyezi Mungu kasema nini? Kwa sababu lugha hiyo ni lugha ya kiheshima, lakini lugha ya utovu wa adabu, lugha ya kidharau. Walisema madha qala anifan, ndo kasema nini hapa? Ulaika, watu wa namna hiyo, alladhina tabaa Allahu, ni watu ambao Mwenyezi Mungu kapiga muhuri, kaziziba nyoyo zao. Tabaa Allahu ala qulubihim, Mwenyezi Mungu kaziba kapiga muhuri wachapa ya ukafiri kwenye nyoyo zao. Wattabau ahwaahum, na maradhi ya pili wakafuata matamanio yao. Walladhina, lakini wako wale ambao ihtadau, ongoka kabisa katika neno unaloambia na kuwa makini kabisa kulisikiliza na kufanyia kazi. Zadahum huda, watu wa namna hii Mwenyezi Mungu huwa anawazidishia mara nyingi uongofu, anawapa ilham ya kutambua mambo ya kheri. Wa atahum, na anawapa Mwenyezi Mungu taqwahum, namna ya kumuogopa yeye Mwenyezi Mungu. Viumbe wa namna kama hii anawapa uongofu wa namna kama hiyo. Na namna gani watamcha Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu yeye ndiye anawapa ilham. Lakini kama mtu atakuwa ni munafiki, hapewi mambo kama hayo, Mwenyezi Mungu anakuwa anamnyang'anya, hampi kabisa. Atachoka kuchuna nyuso, atachoka kuchukua vitabu kwenda hapa na pale, lakini Mwenyezi Mungu anamnyang'anya, hampe kabisa kabisa utambuzi wa dini yake. Matokeo yake itakuwa kumshambulia huyu na huyu tu basi. Kila mmoja anamuona siye ndiye yeye akadha. Basi Mwenyezi Mungu anamnyang'anya kabisa kabisa yule ambaye atakuwa na ugonjwa wa namna hiyo. Walladhina ihtadaw, na wale ambao wamefuata mwelekeo wa sawa, zadahum, hawatupi Mwenyezi Mungu akawaelekeza katika upande mbaya, hapana, anawazidishia zaidi. Kila siku wanakuwa na hamu kupata mambo ya kheri. Wa atahum taqwahum, na Mwenyezi Mungu kila siku anawapa namna kumcha yeye, anawapa ilham ya kuweza kumwabudia Mwenyezi Mungu. Pengine anaikuta karatasi pale kwenye mlango pale, anaikuta karatasi pengine mtoto amekuja kutupa kwenye mlango wa msikiti pale, anatafuta mbinu za kuweza kuiondoa asionekanike na yoyote yule. Hakadha wako baadhi ya Mwenyezi Mungu wako hivyo, ambao ameweka Mwenyezi Mungu ikhlas katika nyoyo zao, au pengine labda kama kuna sadaka anataka kutoa, hapendi wala hapendi kabisa kujua mtu yoyote. Hii ndivyo anavyotakiwa aabudiwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo thubutu anafanya mtu jambo lazima kwanza ajulikane, asifikane, atajwe vizuri kabisa, huyu ni mtu wa kheri, huyu hivi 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 kafanya hili na hili na hili. Lakini kwa hakika wenzetu bana hawakuwa hivyo kabisa. Ila mtu anasoma anakwenda kujificha kichochoroni huku. Fahal yandhuruna, hawa makafiri hawana anachokisubiri illa saata, isipokuwa saa moja tu ya kiyama, an tatiyahum baghtatan, kuwajia wao ghafla moja. Faqad jaa, hawa wanafiki ambao walikwenda kwa Nabii Muhammad wakasikiliza mawaidha, halafu baadaye wakasema ndo kasema nini? Fahal yanzuruna, hawana anachokisubiri illa saata, isipokuwa saa ya kiyama, an tatiyahum baghtata, kuwajia wa mara moja.
Faqad jaa ashratuha, hawana habari kuwa tayari zishakuja dalili za kuja saa hii ya kiyama kwa watu kwenda kuhesabiwa na Mwenyezi Mungu. Dalili zishakuja zamani. Min bi'thati Muhammadin, tangu alipoanza kutuma Nabii Muhammadi. Wanshiqaqul qamar, na kupasuka kwa mwezi pia vile vile, wadukhan, na kutoka kwa moshi. Ama kwa hakika alama tayari zishajitokeza za kuja kwa kiyama kabisa. Lakini fahum fi ghaflatin, wao wako katika mghafala mkubwa, muriduna, hilo jambo wanalidharau kabisa kabisa. Haina mtu labda pengine kujikuza katika mambo ya kiimani, bado anadharau, muda upo. Fa anna lahum idha jaathum dhikrahum, kutapatikana kukumbuka wapi wakati itakapokuja jambo hilo? Kukumbuka kwao kutasaidia nini? Kuko wapi kukumbuka kwao? Idha jaathum, wakati kiyama hicho kitakapoajilia. Fa'alam, sasa mjejua. Aya hii kwa hakika inahimiza sana watu kusoma, kukaa kitako wakaisoma dini yao. Annahu, ujue kwamba la ilaha, hakuna muabudiwa, si ibada ya kuomba, si ibada ya kuogopa, si ibada ya kutarajia, si ibada yoyote. La ilaha, kwa maana hapana mola wa kuweza kuabudiwa ibada ya haki illa Allah, isipokuwa ni Allah peke yake. Sio mzimu, sio hirinzi, sio bangili ya shaba, sio mapango, sio karatasi, sio ile nazi ambayo tayari ushaandikiwa wewe ukaambiwa ukaivunje kwenye njia panda. Nazi haikusaidii lolote kabisa. Umwabudie Mwenyezi Mungu wa kumuomba ni yeye. Idha sa'alta fas'alillaha, ukiwa na maombi yako mja Mwenyezi Mungu yupo, muombe yeye. Wa idha sta'anta, ukitaka msaada, fasta'in billahi, mtake msaada Mwenyezi Mungu. Wa idha sta'adhta, ukitaka ulinzi labda pengine unahitaji kulala mathalan, fasta'idh billahi, mtake ulinzi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pengine uko baharini kule. Wa idha staghathta, utakapotaka uokovu sasa umezama mathalan, fastaghith billahi, mtake uokovu Mwenyezi Mungu akunusuru kule, kwa sababu vyombo vyote vishaenda zao nchi kavu kabisa kabisa, vishakwenda baharini. Usijiachie kabisa kabisa ukajiona kwamba nimekwisha. Hapana, anaweza Mwenyezi Mungu kukileta chombo hapo hapo, pengine wanatoka kambini huko wakakupitia karibuni ulipo kabisa kabisa. Usikate tamaa. Hakadha matokeo yake mtu achazama siku mbili tatu kwa baharini peke yake kabisa, sehemu mbali. Matokeo yake akimtegemea Mwenyezi Mungu, pale pale anampelekea watu hakadha. Tayib, huyo ndo Allahu, nguvu zake mafanyo yake hayakadiriki, hayapimiki, anayejua yeye Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Wastaghfir li dhanbik, na mtake msamaha Mwenyezi Mungu kwa makosa yako ulionayo. Kuna makosa chungu nzima, hakuna hata binadamu mmoja ambaye katakasika na makosa. Kullu ibni adama, kila mwanadamu khataun, wanao tabia kukosea ya kuharibu kabisa kabisa kwenye sheria Mwenyezi Mungu, kwenye nafsi zao wanazidhurumu kabisa, na hapajulikani msomi wala sio msomi. Kullu, kwa maana ya kullu ibni adama khataun, wanadamu wote wanao tabia kumkera Mwenyezi Mungu, wanao tabia kukosea. Wa khairul khata'ina at-tawwabun, lakini waliokuwa bora zaidi ni wale wanaorudi kwa Mwenyezi Mungu haraka baada ya kukosea. Hakadha Wahabu ibn Munabbih qala, Wahab amesema, inna rajulan, yuko bwana mmoja, taabada zamanan, alimwabudia Mwenyezi Mungu kwa muda mrefu, yuko katika ibada. Thumma badat lahu hajatun, ikisha moja miongoni mwa masiku ikamtokezea shida, sasa anataka kumwelekea Mola wake. Fasama 70 sabtan, akafunga Jumamosi 70 kabisa kabisa. Fakana yakulu kulla sabtin, akawa anakula kwa kila Jumamosi moja ihda asharata tamratan, anakula tende 11. Kisha baada ya hapo zilipomalizika Sala hajatahu, akaomba shida yake, falam yu'tiha, Mwenyezi Mungu hakumpa shida yake alionayo. Hakadha. Kwa nini? Lihikmatin ya'lamuha Allahu, kwa sababu ya hikma ambayo anaijua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akajipekua nafsi yake, akajigundua, akaiambia nafsi yake, minki ataiti, nafsi yangu kutoka kwako wewe ndo umeleta maovu yanayosababisha nisikubaliwe mimi kabisa kabisa. Lau kana fiki khairan, hawa ndio wacha Mungu walomtambua Mwenyezi Mungu kwa kina. Hawakai pahala wakajisifu kwamba mimi nimefanya kitu kadhaa kadhaa, mimi nina elimu, mimi nina hichi. Hapana, anaiambia nafsi yake, minki, kutoka kwako wewe nafsi yangu umeleta uovu. Lau kana fiki khairan, ingelikuwa kuna khairi kwako, u'titi hajatak, ungelipewa shida yako, lakini Mwenyezi Mungu amekugundua huna jambo. Hawa wacha Mungu. Wahab anasimulia habari hiyo kabisa. Ukiyataka hayo katika kitabu Muhasabatun Nafsi, ukurasa nambari 46 au 64 kama sikosei, akadha. Ukurasa 67, ukanda subject hiyo unaikutia kabisa kabisa, mwanachuoni huyu ameiweka. Basi wao walikuwa wanajipekua nafsi zao kabisa kabisa. Fanazala inda dhalika, akateremka muda si mrefu baada ya hapo. Faqala lahu ya ibn Adam, akasema kumwambia yule bwana, binadamu we, saatuka hadhihi, muda wako huu uliojifikiria hivyo, khairun, ni bora, min ibadatika allati madat, kuliko hata ibada zako ambazo zimepita. Sisi mtu hapa akifanya jambo lazima kwanza ajisifu, ajitukuze, yeye ana elimu, yeye ana hichi. Mambo gani haya? Ili mradi kwa hakika ikhlas inapotea, inakosekana kabisa kabisa. Mtu anajitapa kabisa kwa jema alilofanya. Wenzetu walikuwa na ficha kabisa kabisa matendo yao mema, sisi tunatangazia. Wastaghfir li dhanbik, na mtake msamaha Mwenyezi Mungu kwa makosa yako ulionayo. Umejaa makosa tele kabisa kabisa. Kuna mtaalamu mmoja anasema, lau watu wangalinijua makosa yangu niliyokuwa nayo, la aba salama ilayya man yalqani, angekataa kabisa kabisa kumsalimia mtu ambaye ananikuta mimi kabisa, angekataa. Lakini kwa kuwa hanijui ndo ananisalimia akadha. Hawa walikuwa wao hawajitukuzi kabisa kabisa nafsi zao kujikweza. Wastaghfir li dhanbik, takamsamaha mja kwa makosa ulionayo. Aya hii wanawachuoni wamegawa katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza Mwenyezi Mungu amekutaka usome kwanza, halafu baadaye sehemu ya pili ndio unafanya ibada, matendo. Lakini jambo la kwanza, jua kile ambacho unakifanya. Walilmu'minina, na kaumini pia vile vile uwaombee kwa Mwenyezi Mungu msamaha. Na mtu hususan wale ambao tayari washatangulia akhira, anapomwombea mtu mwenzake msamaha kabisa kabisa, humwendea malaika maiti akamwambia, hadiyatuk, hii ni zawadi yako, min akhin shafiqin alaik, inatoka kwa ndugu yako ambaye anakuonea huruma sana kwenye kaburi ulipo hapo, amekuombea dua na hii imekuletea zawadi yako. Walilmu'minin, na kuombea kabisa kabisa waumini wa kiume, walmu'minati, na kuwaombea dua waumini wa kike, dua za kheri. Wallahu, na Mwenyezi Mungu yeye, ya'lamu mutaqallabakum, anajua mibadiliko yenu, migeuko yenu, wa mathwakum, na makazi yenu, kulala kwenu. Mwenyezi Mungu anakujua unalala vipi. Tuende moja kwa moja katika maana alayati kutokana na muda. Qauluhu ta'ala, aliposema Mwenyezi Mungu, wa minhum man yastami'u ilayka, ila Ila akhiri hadhihi alaya allati anasema la shakka, anasema katika aya hii hakuna wasiwasi kabisa, annaha nazalat fi sha'ni almunafiqin, kwamba aya hii imeteremka katika jambo la wanafiki. Wanakuja mbele ya mtume pale na wanakuwa kama kwa makini vile wanamtazama sana, na idha raaitahum, lau kama utautupie macho uangalie, tajibuka ajsamuhum, kwa hakika vilili vyao vitakuvutia sana kutokana na vile ambavyo wamevaa walivyo kabisa. Wa in yaquluna, kama labda atasema pale mbele ya mtume wakati yupo, tasma'u liqawlihim, tatega sana masikio kwa vile mtume yupo, lakini akishaondoka pale, idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum, wanapoondoka pale kwenda kwa mashetani wao jamaa zao wanafiki wengine husema inna ma'akum, sisi tuko na nyinyi bana, innama nahnu mustahzi'un, tunakwenda kule kuwacheza shere na kuvuta habari tu hakadha. Basi hii imeteremka kuhusu jambo la wanafiki. Qala ta'ala mukhbiran rasulahu, amesema Mwenyezi Mungu aliyakumsimulia mtume wake an baadhi almunafiqin, kutokana na hali ya baadhi ambao wanafiki. Wa minhum ay wa min baadhi almunafiqina, na wako baadhi ya watu ambao ni waongo katika imani zao sio kweli. Na katika surati al-Baqara amezungumza hivyo hivyo, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi, wako miongoni mwa watu wanapatikana kusema kwamba sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu, wa bil yawmil akhir, na kuiamini siku ya mwisho, wama hum bimu'minin, kumbe bwana ni waongo katika imani zao, vitendo vyao vinaonyesha hivyo. Wala taarifannahum, na baadhi yao utawaelewa kabisa kabisa, fi lahni alqawl, wakati wanapozungumza utawajua. Ila man yastami'u ila hadithika, wanakuja kabisa kabisa kusikiliza mazungumzo yako. Yauma aljumuati, siku ile ya Ijumaa. Wa anta takhtubu nnasa, na wewe unawahutubia watu, ala mimbari, ukuwa kwenye mimbari. Hatta idha haraju min indik, mpaka wanapotoka msikitini, qalu lilladhina utul ilma. Na hapa aya hii Muqatil anasema ya kwamba nazalat fi Abdullah ibn Ubay bin Salul, iliteremka kwa bwana Abdullah ambaye kiongozi wa wanafiki huyo, wa Rifaati ibn Tabut, na kwa Rifaa ibn Tabut, wal Harith ibn Amri, wa Zaid ibn Salat. Mbona hawa aya hii iliteremka kwao, wa Malik ibn Dakhsham, na Malik ibn Dakhsham min almunafiqina bil madinati, katika wanafiki wa pale Madina iliteremka kwao. Ila isipokuwa anna Malika, huyu bwana Malik huyu qad aslama, Sheikh anaelezea kwamba huyu yeye alislimu, wa hasuna islamuhu, na ukawa mzuri kabisa kabisa uislamu wake. Sema kuambia wale ambao waliopewa elimu, min ashabika, katika masahaba wako, ka Abdullah ibn Mas'udi, kama Abdullah ibn Mas'udi, wakitoka msikitini wanamwambia Abdullah, ndo kasema nini jamaa huyu? Madha qala anifa, ndo kasemaje? Hum ambao wanaambiwa min ashabi rasul minhum Abdullah ibn Mas'udi wa Abu ad-Dardai wa Ibn Abbas. Na Abdullah ibn Abbas akitoka pale anaulizwa, ndo jamaa amesema nini hapa? Wa in kana yaumaha, hata kama kwa kipindi hicho Abdullah ibn Abbas kana saghiran, alikuwa ni mdogo, fa innahu la mani'u, lakin udogo wake hauzuii kabisa kabisa an yusala, kuulizwa, wajujib, na akaweza kujibu. Udogo wake sio sababu. Lima huwa, kwa sababu wa vile ambavyo alivyo yeye, muahilu lahu, kwamba mwenye sifa hiyo, min talabi ilmi wal kamal, katika utafutaji wa elimu na kukamilika. Huyu bwana alikuwa hata kama ni mtoto, lakini Cha kuulizwa na kuweza kujibu alikuwa nacho. Mwenyezi Mungu kamfanya hivyo, kambariki hivyo. Tayeb. Wa qawluhum hadha, na tamko lao hili la unafik, dhahirun, liko wazi kabisa, alayhi alkhabath, ndani yake mna uchafu kabisa. Idh, kwa nini? Idhan au idha law kanu, kwa sababu lau ingelikuwa wao mu'minina, ni wenye kumwamini Mwenyezi Mungu sawa sawa kweli, ingelikuwa wamemkubali mtume kweli, muhibbina, wanampenda, laqalu, basi kama kweli wameamini, si hoja kuingia msikitini na kutoka hivyo. Wamekwenda siku ya Ijumaa kusikiliza khutba mbele ya mtume, lakini wakishatoka hapo wanauliza ndo kasema nini jamaa huyu? Sasa ingelikuwa wanampenda kweli, laqalu, wangalisema kabisa kabisa, madha qala Rasulullah anifan, amesema nini leo mjumbe wa Mwenyezi Mungu hivi punde, mimi sikuweza kufahamu vizuri. Ingelikuwa kweli wanampenda na wameamini kweli, wangalisema hivyo. Na hili jambo liko mpaka leo, si kwamba linahusu wao tu, hapana, litaendelea antakuma saa, mpaka kusimama kiyama. Watu wa namna kama hii wamo duniani. Lakini qalu madha qala anifa, wao walisema kwamba ndo kasema nini jamaa. Hawakumtaja kwamba yeye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kumfedhehesha na kumwajibisha. Wahum ya'nuna, na huku wakiwa wanakusudia kwa maneno yao hayo, annama qalahu rasulu, ya kwamba yale ambayo ameyasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, laisa bishai'in mufidi, hakikuwa kitu ambacho labda pengine kilaleta faida kabisa kabisa. Yurja'u ilaihi, labda watu faida hiyo watafanya ni marejeo, warudi wasaidie. Hapana, hakuona kwamba ni kitu chenye faida kwao. Ulaika, watu wa namna kama hiyo, kwa hakika tabaa Allahu ala qulubihim bilkufri wan nifaqi, Mwenyezi Mungu akaipiga muhuri, akapiga chapa ya ukafiri na unafiki. Wadhalika, na ametiwa hivyo kabisa kabisa kwenye nafsi zao, likatharati talawuthihim, kwa sababu ya kuchafuka kwao nyoyo zao, biaudhari lkufari, kwa madhara ya ule ukafiri wa nifaqi. Inapofikia wakati mtu anakuwa hivyo, Mwenyezi Mungu anakuwa hana shida naye, hata kama ataingia na misikitini na kutoka, hata kama atakuwa anafunga, Mwenyezi Mungu ana shida naye kwa sababu hajasafisha bado moyo wake. Bal hatta rana ala qulubihim, anaweka Mwenyezi Mungu uchafu mpaka unazidi kabisa kabisa, unaziba kwenye mioyo yao. Ranun ala ranun, neno ran, adhambu ala dhambi, na kuwa dhambi juu ya dhambi kabisa. Mwenyezi Mungu anaweka doa jeusi, anaweka mpaka moyo unakuwa mweusi kabisa kabisa. Akiwa hivyo mtu yuko tayari kuibigija roho ya yoyote katika binadamu, yuko tayari kumkata mwenzake kama anavyochinja mbuzi vile, yuko tayari kuchukua burunguta la manoti pahala kuiba, yuko tayari kwenda kutia chokochoko pahala, yuko tayari kutia fitna, yuko tayari kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ashauziba moyo, hauoni. Fakana khatman, unakuwa ukawa moyo huo kupigwa chapa hiyo ndo muhuri wenyewe. Sasa Mwenyezi Mungu ashauziba kwamba wewe tena basi. Wattabau ahwaahum, doa jingine wakafuata matamanio yao. Fahuma illatani, hizo ni dosari mbili. Alula, dosari ya mwanzo, attabu almani'u, ni ile kupigwa muhuri, kupigwa chapa moyo wa mtu ambaye munafiki, min talabi lhidayati, chapa ambayo inazuia kabisa kabisa, inamkomanda, inampiga bloki mtu, min talabi lhidayati, kutokana na jambo la kutafuta uongofu. Nafsi inakuwa haipendi, haitaki kwenda, hata patangaziwe muhadhara pahala haiendi nafsi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ashaizuia, ashaiziba kabisa kabisa, haina chochoro za kuweza angalau labda hapa nichungulie kutakuwa na kheri kidogo, itanivuta kwenye kheri, hakuna. Au labda pengine mtu atangazie kuna darasa pahala fulani, haendi kwa sababu Mwenyezi Mungu ashauzuia moyo ule, kauziba kwa maovu, kauziba kwa madoa jeusi. Mtu atajikutia sehemu zake huko huko, Kwenye screen za kuangalia football, kwenye keram, kwenye karata, kwenye upuuzi gani, huko utakuwa ndio kwake. Lakini katika maeneo labda kwamba anakumbuka Mwenyezi Mungu, anatajwa pale, anasomeshwa pale, abadan moyo huo Mwenyezi Mungu anauzuia, hauendi kabisa. Hilo ni doa la kwanza. Wathania, na doa la pili, ittiba'ul hawa, moyo huo unakuwa unafuata matamanio. Wa huwa yami wasummu, na moyo huo sasa unakuwa unapofua kabisa, hauoni mambo ya kheri na unapata uziwi kabisa kabisa. Tayib, walidha, na kwa ajili hiyo, hum la yahtaduna, ndo mara nyingi utaona kwamba watu wa namna kama hiyo, hata walinganie vipi, utapasuka wewe, utachoka wewe, hata sikilize kwenye radio, kwenye television, hata waende wapi na wapi, la yahtaduna, hawaongoki kwa sababu nyoo zao sizo Mwenyezi Mungu kaziziba, anazizuia. Hata aitupie macho Qur'ani wapi, hapati uongofu kwa sababu anajidanganya bure, haongoki kabisa mtu. Walladhina ihtadaw, na wale waliomkubali Mwenyezi Mungu sawa sawa, wakaongoka ila imani, wakamkubali Mwenyezi Mungu kumwamini, imani ambayo as-sahihi, iliyokuwa nzuri, wal amali salihi, na matendo yaliyokuwa sahihi, matendo yaliyokuwa mema. Zadahum, watu wa aina hii, ukiona kwamba Mwenyezi Mungu kwa kutotomoa huko, ukaja ukasikiliza darasa hapa, ukawa na imani thabiti kabisa kabisa, Mwenyezi Mungu kila siku anakuzidishia mambo ya kheri, anakupa hamu zaidi. Hata kama masafa marefu ya mbali, unakubali kabisa kutoa nauli mfukoni, lakini leo sinipite darasa, nitakwenda kusikiliza mimi. Zadahum, hiyo sio bure, Mwenyezi Mungu anazidishia huda, uongofu kabisa, hasba sunnatihi, kwa mnasaba mwenendo wake Mwenyezi Mungu, fi namai al-ashya, katika kuvikuza vitu, wa zakatiha, na kuvitakasa, wa ziyadatiha, na kuvizidisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa atahum taqwahum, na akapa Mwenyezi Mungu uchaji wao. Ai, hapo kwa hakika atahum thawaba taqwahum, amewapa Mwenyezi Mungu malipo ya uchaji wao fil akhirah, huko akhira. Wa annahu bayyana lahum, na kwamba yeye Mwenyezi Mungu amewabainishia wao ma yattaquna, mambo ambayo wataweza kujikinga na maovu na moto kabisa kabisa. Wa annahu waffaqahum, na yeye Mwenyezi Mungu amewapa sapota lilakhdhi bilazaimi, kuchukua maazimio, wa tarki arrukhas, na kuziachia kabisa nafasi, wama fiha min alkhairi, na yale yaliyomo katika mambo ya khairi. Hivyo ndivyo kwa yoyote awaye ameikubali uongofu, basi Mwenyezi Mungu mara nyingi anamzidishia kuongoka zaidi. Alhamahum, anawapa ilham Mwenyezi Mungu, au amewapa ilham Mwenyezi Mungu, na wale ambao waliopo duniani na atakao kuja wakikamata njia hiyo, basi Mwenyezi Mungu alhamahum ma yattaquna, anawapa ilham mawazo fulani ya kuweza kumwogopa Mwenyezi Mungu katika mawazo hayo. Katika surati Shamsi Mwenyezi Mungu anaeleza ya kwamba faalhamaha fujuraha wa taqwaha, anaifahamisha nafsi ya kuipa ilham namna ya kukimbia katika maovu na namna kumcha Mwenyezi Mungu. Nafsi hiyo, kila nafsi ya binadamu iko inakubali kabisa kutufuata mambo ya kheri, basi Mwenyezi Mungu anakuwa anakupa ilhamu, sio wewe ila kuwa na fikra kwamba leo nikasikilize darasa pahala fulani, leo bana kumetangazwa muhadhara pahala fulani, sio wewe ukainua mguu mosi mguu pili ukakubali kutoa nauli, sio wewe binafsi, ni Mwenyezi Mungu anayekufanyia hivyo. Na kwa sababu anakufanyia hivyo umemkubali mja, na kama umemkataa anakuzuia, anakwambia leo kutakuwa na mechi pahala fulani, nenda upesi. Anakukosesha kabisa, anakupoteza network, anakupoteza katika mambo ya kheri. Hivyo ndivyo anavyofanya Mwenyezi Mungu kwa yoyote katika viumbe wake. Tayib. Wa aanahum, na anawasaidia Mwenyezi Mungu ala dhalika, juu ya jambo hilo. Fahum, Sasa wao yattaquna masakhita Allahi ta'ala, wanaogopa hasira za Mwenyezi Mungu zilizokuwa kubwa kabisa. Wa min a'dhamiha, wanajikinga kuingia kwenye ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Na katika kinga kubwa za kuweza mtu kujikinga, ashirku billahi, ni kula kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Asende mtu kampiga ramli, akaandikiwa nazi, katiwa michoro pale, akaambiwa kwamba hii utaenda kuvunja kwenye njia panda hii, na timu yako ya kesho wewe utashinda, halafu ninakupa kitambaa chekundu hichi na irinzi hii, utaenda kuranda goli la kwanza kule, utaanza kwenye kona mpaka kwenye kona, utakwenda uchi saa 8 usiku. Na anakubali mtu kufanya hivyo? Hapana, asimshirikishe Mwenyezi Mungu kwa mambo hayo. Wal maasi, na anaepukana kabisa mtu katika makosa makubwa ya kumkera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani kutokana na wakati hatuwezi kabisa kumaliza subject hii. Inshallah tutakuja kukutana darasa ijayo, na kwa kesho darasa yetu itaendelea kama kawaida kule Masjid Sunna Kipajuni, na kitabu ambacho tunaendelea nacho bado tuko kile kile, Amradhil Qulub, magonjwa ya moyo. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wastawdi'ukum Allah alladhi la tadhi'u wada'i'u, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wallahu a'lam.